Hi, my name is Ruth Kidzo. Welcome to my YouTube channel. And here we will be having a podcast and tutakuwa tunazungumzia masuala yote ya kijamii. Changamoto, mpambanaji na kila kitu. So you're welcome. And I would like to urge you guys to follow our social media handles. On Facebook, Ruth Chanzera, Instagram, Ruth_Kidzo_Chanzera, and on TikTok, Ruth_Kidzo. You're welcome. Hapa niko na mgeni, jina lake anaitwa Heywood, and he will introduce himself. And welcome, Heywood, karibu sana.
Thank you. Thank you very much, Ruth. Thank you. It's a lovely space to be in. Just like you said, you're here to talk about matters life and everything. Just like you said, my name is Heywood Muyama. I am a father. I am a brother. I am an entrepreneur. I run an events business called Out of the Woods Events.
Okay.
So basically, we deal with event planning and management for corporates, individuals, anything event. Ndio sisi sasa.
Ndio nini sasa?
Yes.
Pengine ungependa kuongelelea kwa upana kuhusu kazi yako, ya kuhusu hiyo kazi yako ya event. Ilikuwaje mpaka ukafika? Ilikuwaje mpaka ukaamua unataka kufanya events among all things?
Events, among other things. First of all, life itself is an event. Even as we are seated here, it's an event. When you go to work, it's an event.
Yeah.
So the thing is, how do we tulikuwa tunaletaje haya masuala yote ndio iko event kwa kabisa. Kwanza nililelewa in a family that was big. We used to have, my family was big, really big, and we were loud. My mom was a telephone operator, so alikuwa anaongea mengi sana, and I think I borrowed from her, so I talk a lot. So I never knew in school, maybe nitaanzia kwa shule. Growing up, I was a very shy boy, really shy.
Okay.
Then I'll credit this to my teachers. Growing up, one of my favorite subjects in school was languages. Kapenda Swahili and English. But then I was really, really shy. But I was good at reading essays and comprehensions and stuff like that.
Okay.
So I remember when I was in class 5, God rest her soul.
Okay, nitakukatiza kidogo. First of all, I want you to tell people like from the start, ulizaliwa wapi? Ukaenda shule wapi? Wewe umeruka umeenda sasa.
Nimeenda mbio.
Yeah, you just start from where you yeah, umezaliwa ukagrow, yeah, at least kuna mtu mahali utaenda kumpatia ya motisha.
Okay. From where kule. All right. Okay. Motisha. Okay. I was born and raised in Nairobi.
Okay.
Mi ni mtu wa Eastlando.
Aha.
Wale watu wanajua Marish. Niligrow Marish katikati, Eastlands katikati. I went to my primary school in Dr. Kraft Primary School.
Okay.
Nilipomaliza nikaenda high school. Nilifanya poa, nikaenda high school, nilienda the Kakamega High School, but nilifanya tu form 1.
Okay.
Then for some reasons I was transferred back to a day school, Ofafa Jericho High School, the Ofafa Jericho High School, and I'm proud alumni of that school.
Uh-huh.
Kulelewa, I was raised in a very modest home.
Okay.
Both my parents were very instrumental. Nilelewa kwa familia watoi saba. Yeah, I have four sisters and two brothers.
Okay.
I'm the youngest of the brothers.
Okay.
So tuligrow tu Eastlando. Maisha ya Eastlando ilikuwa poa, ilikuwa mtaani, kwa tu maisha ya mtaani. Every day typical, I was just a regular kid, but I was a rascal. Nilikuwa mtundu sana. Nilikuwa mtundu sana. Yeah, but grew up kama mtu wetu mwingine wa kawaida.
Uh-huh.
Then ndio later on in life sasa ndio saa zile unaanza kugrow, now you start getting an actualization of who you really are in terms of your gifts, unajua talent yako ni nini, vitu kama hizo. Yeah. But I grew up relatively well, Eastlando, Eastlands, Dr.
Okay.
Kraft, Ofafa Jericho, the Kakamega High School. Yeah.
Okay. So would you like to talk about your event company?
Okay.
What do you offer?
Okay.
Yeah.
Out of the Woods Events, as the name goes, Out of the Woods Events. Before, if you unaweza nikubalia, before niseme Out of the Woods, before I got into this business, I was a very good actor. Okay, nilianza ku act high school.
Okay.
Okay, so I think it shape to become who I am, the confidence, the how I articulate myself, how I articulate issues and how I see issues.
Okay. Mm. Mm.
So nikaingia acting, nilifanya acting for quite a while. Kwanza nilianzia theater, na kina Jalango, Terence Creative, all those people are people I shared the stage with and I'm glad where they are.
Oh. Mm. Mm. Oh. Mm-hmm. Oh, nice.
Kila mtu ana safari yake kwa life.
Kabisa.
So theater nikakuja nikapanda nikakuwa production manager.
Mm-hmm.
Nikakuja nikakuwa stage manager.
Mm.
I think all those things were happening, ilikuwa inanikuza in terms of my leadership skills, my communication skills, how to conflict resolute matters and stuff like that.
Mm. Mm.
So hiyo ndio ilinifanya nika grow into who I was becoming.
Mm. Okay.
But then again, hata hiyo kutravel kwenda kufanya mashows kwa machuo ilikuwa inanipatia experience of what was to come.
Mm.
Sikuwa najua. At times in life things happen, you don't know where you are headed.
Mm. True.
Yeah.
Mm.
So ikanibamba, nikaenjoy talent yangu, but then again kumbe God alikuwa anakuza kitu ndani yangu. Then fast forward, tuko hapa saizi.
Mm.
Yes. So kamaliza hizo stories za acting nini nini. So by that time nilikuwa nishakuza my public speaking skills.
Mm. Mm.
So there's a time I was in church.
Mm.
Then my pastor akaniambia, "Unakuwaga mlelo." Mlelo ni mtu wa kupenda kuongea sana. Akaniambia, "Wewe ni mlelo sana.
Mm.
Kuja nataka unifanyie event.
Okay.
Uta MC event." Kasema ku MC tena?
Mm.
Akaniambia yule MC event. That was in the year 2008, 2028, 2015.
Mm.
2015, that's 10 years ago.
Yeah.
2015, 10 years ago.
Mm-mm.
So nikafanya hiyo event ya church. Hata sijui nilikuwa nakaaje.
Okay.
Yani nimevaa tu, yani nilienda tu.
Mm. Mm.
So kufanya ile event, I mean, you never know who's watching. Kumbe kulikuwa na couple alikuwa hapo, walikuwa wanafaa kufanyiwa wedding yao the next weekend.
Mm. Okay. Okay.
Manze wakaniita kando. "Sasa you've done a very good job. Can you MC our wedding?"
Mm.
Sana jiuliza, wedding tena?
Mm.
Akaniambia there'll be money. Mi kusikia do nayo nayo.
Hey guys, let us take a little break so that tukunywe hata kidogo maji ya sharubeti haya. Ndo hata at least Mr. Heywood apumue kidogo. Usikae mbali, tunarudi. Haujajua maisha yake yaliendaje. Maybe hapa kuna moja mbili utashika ikusaidie katika maisha. Stay tuned. We'll be back shortly. Hi guys, welcome back to Gumzo na Kidzo. Tulikuwa hapa na mgeni wetu Heywood and we had taken a break tukunywa at least ka juice kidogo. Sasa tumerudi, karibuni tena. Welcome back. So Heywood, we are back to you.
Yes.
Yeah, so umetuambia uko na kampuni ya event inaitwa Out of the Woods. Why that name?
Out of the Woods. It's a funny name because it just came out of the blue.
Mm-hmm.
Kama nilivyosema, I think before we went for the break, I went into MCing.
Yeah. Mm-hmm.
Before anything event planning, I went into MCing.
Mm.
So I MC'd for a while, but ile time nilikuwa na MC, then I got interest to know, because I would go to events, napata kila kitu imewekwa, like catering, kila kitu.
Mm. Mm.
As me, nilikuwa tu napeleka mdomo yangu hapo.
Mm.
But then again, I started getting that interest to know event inarun aje, because now I was in that space.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nishajua watu vile programs ina run and everything, but nilikuwa na kiu ya kujua event hufanywaje.
Mm. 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 Kabla tuende kwa mapumziko, ulisema ulikuwa unatuelezea your first event, ile event ya kwanza kabisa yenye ilikufanya ukajua uko na hiyo, you had the calling of being an MC.
Yes.
An MC.
Yeah.
So hebu tupatie hiyo kidogo, hiyo story kidogo.
Kama nilivyosema ilikuwa church. Pastor Paul Ngei, I remember him very well, a good man.
Mm. Mm.
Alinimentor at some point. So ilikuwa tu church, ilikuwa Kisumu by the way. At the time I was in Kisumu.
Mm.
Nilikuwa mtu wa kubonga mob hata church, and people knew.
Mm.
If tungekuwa tunaenda functions za church, mi ndio ningekuwa nafanyisha watu masaik manini nini nini.
Mm. Mm.
So I think he also saw something in me. So vile alinifanya, aliniambia tufanye hiyo event, nilikuwa jittery.
Mm.
Unajua sikuwa najua itafanywaje. I had never run a program before.
Mm.
You know it's easy mtu akikwambia utafanya event but akuambii utaifanyaje.
Yeah.
So hiyo ikanipatia Shida kidogo, but nilihack.
Mm.
Ilikuwa event 250, but nikafanya poa.
Ukaweza.
Yeah.
Okay, huko nyuma umesema you are acting. Are you still acting?
Yes, I am.
Na ni vipindi gani, ni program gani zenye umefanya? Maybe watu wameona lakini wamekusahau.
Sawa.
Maybe you can tell people. Yeah.
That. First off, nilianza hii, I give props and a lot of flowers to my theater days, Kenya National Theatre.
Mm.
Tulianzaga zile za high school. Unakumbuka zile set books za high school? So we were the traveling theaters at the time.
Mm.
Si ndio tulikuwa na travel kwa machuo tunafanya.
Mm-hmm.
Then again now sikuwa nimeingia screen by that time, ilikuwa just theater, theater, theater all through.
Mm. Mm.
Then kakuja nikaingia screen, but now screen nilikuja nikaingia once nisha nini OWE, because kipaji bado iko.
Yeah.
Hiyo iendagi. So at the moment I've done several, and there's one ongoing inaitwa Shanga.
Mm. Mm. Mm.
I'm part of that. I'm also an actor in Shanga on Maisha Magic.
Nice.
Yes.
Na kuna maybe movies umefanya?
Kuna movie tulimaliza inaitwa The Immersion Deep.
Okay.
Pia iko actually ina premiere leo.
Mm.
Interesting enough.
Oh, nice.
Ina premiere leo on Maisha Magic. So majamaa waicheki.
Mm.
So that's what we were doing as well.
Okay, so utaambia nini kijana mwenye amesoma, ako na karatasi na ako na talents, lakini sasa karatasi hazijamsaidia kupata uajiri? Kama like you now, you are a boss of your own. I'm very sure you went to school, uko na madegree zako umeweka, but still hizo degree umeacha zimeketi, lakini najua zinakusaidia na ujuzi, lakini umeamua kufuata talanta.
Ziko. Yeah, yes. Yeah. One, I think I'm a firm believer in creating opportunities.
Okay.
Na create ama naweza ambia mtu ako pale nje, you can always create something.
Mm.
I think ile notion ya kitambo ya kutafuta upewe, saizi create what you, kuna gifts, kuna talent, hata na hiyo pepa yako there's something you can create out of it.
Mm. Mm. Mm.
Education is very important. Mimi bado hata na plan kurudi chuo as well, because hata event management nafanya nilisomea, I had to go back to school because there is something that I always say, passion without skills is very dangerous.
Okay. Okay. Oh, okay. Mm.
Very, very dangerous.
Haya, huko nyuma umesema mamangu alikuwa. That means you don't have a mom. Do you have your dad?
No, both, yeah, both went to be with the Lord.
You're an orphan. Okay. So ningependa uambie kuna kijana, kuna msichana ako pale hana wazazi na ni kama amevunjika moyo. Ungependa kuambia huyo kijana ama huyo msichana nini?
One word, tegemea Mungu.
Mm.
Yeah, just depend on God.
Yeah.
It's a game changer. Just depend on God 1000%.
Mm.
Personally, for me, my story is God.
Amen.
Ni God amenitoa mbali, hata hii gift ni God amenipatia.
Mm. Mm.
But hiyo ni njia yetu wote, ni njia yetu wote.
Amen.
But again, kitu mimi naweza ambia mtu wako huko nje na stories za parents, just depend on God, because mimi nikiangalia it's basically 25 and 24 years respectively without parents.
Mm. Amen.
But look at me, yeah.
Na Mungu amekuwezesha. And lastly, okay, not lastly but not the least, who is your biggest support?
My son.
Okay.
My supporter ama support?
Supporter.
Supporter, my son.
Mm-hmm.
My son, as in, also just being a parent, I think nili mentioned tukianza, I'm a father.
Mm.
I think that's the first thing I said.
Yes, I remember.
Even before event, nini, that's my biggest responsibility in this life.
Mm.
I have a son.
Okay.
He's turning 16 this year.
Okay.
He's in Nairobi school, a very good boy. So he looks up to me for everything in life, and yo nipatia hiyo drive.
Mm. Mm. Mm.
Najua there's someone watching me.
Yeah. And he's looking up to.
Nisipojituma, is looking up to me. Yeah, and also my team.
Okay.
I can't forget to mention my team wale na work now.
Mm. Okay. Okay.
I have a very good team. Kina Kwame, kina Karen, kina Sharon, kina Goldin.
Oh, nice. Nice, nice. Big ups to your team.
Yes. Yes.
And lastly, okay, I didn't hear you mentioning that you're married. Are you married? Are you in a relationship? Maybe kuna msichana pale amekuona na amekutamani. So just tell our viewers. Yeah.
I think relationship or marriage is a very big commitment.
Mm.
It's a very big commitment. I'm a firm believer The institution of marriage and love and all that. But at the moment kwa maisha yangu saizi siko kwa hiyo space. I don't have that bandwidth kukuwa in that commitment because I think ni kitu kienda unaenda 100%. Yeah, but si ati mtu akikuja anaweza kata. Ikikuja kitu poa nayo nayo.
Yeah, you wait for the right person, right?
Yeah, right, person, right timing. God's timing is the best.
Okay, so thank you so much for coming. I appreciate your time being here. And back to our viewers, you've heard what he said. Kupotelewa na wazazi sio mwisho wa maisha. There is something that you can do. Kuna ile talent Mungu amekupatia. Identify your talent. Maybe you heard from him. Yeah, amekuwa akiongea sana. Maybe wewe mwenye unapenda kuongea sana, your talent is being an MC or something else. Identify your talent, know your God, because tumesikia pia yeye ni Mungu amemwezesha. You there, you don't have parents, you don't have guardians, you don't have anyone to support you. There's God who can support you. And thank you so much for being here, for watching us, and God bless you. Bye.